Baina. Ene mbako muno nenya mupira naye ta. Ata bewo sini. Ni mdhamini wa hichi kikombe cha Nyoti Youth Tournament. Leo hii ni tarehe 4 ambayo ni launching ya my tournament ambapo nimesha launch. Tulianza na timu ya wasichana ya na Mabusi na Shikumulo, tena tumelaunch timu ya Bumula versus Kware vile vile kwa hii kiwanja. Nikitoka hapa nakimbia Chiliba kule, tutakuwa na Chiliba versus Kimatuni, ambayo hizo timu zote leo timu sita zimefanya launching yangu ya leo, na nafurahi sana kwa kukubali kuja kuanza mchezo wangu. Wakazi wangu wa Bumula na wachezaji, wasia wangu ni mmoja, kwa sababu lengo ya mimi kuanza hii mpira hii si mara ya kwanza. Kila wakati watoto hufunga shule, mimi huwa nakuwa na hii initiative ya vijana ambao vijana wako ndani ya damu yangu, na huwa nawaambia kila mara, mimi kama kijana nilifanikiwa kupewa kazi na Mheshimiwa Lusaka, lazima pia nirudishe nyumbani mkono. Haswa ya nikifanya hivi, nataka hawa vijana wetu wakuwe na kazi ya kufanya. Unajua kijana akiwa na kazi ya kufanya kama mchezo itamsaidia kujizuia kwa vitu ambavyo havina manufaa kwa maisha yake, haswa kama ulevi, kujiingiza katika ngono ya mapema, na huenda vijana wapate mimba, na hiyo ukipata mimba masomo yako hukatizwa. Haswa tena kuna ulevi, kuna wizi. So hivi vitu ambavyo vimefanya mimi nianzishe hii mchezo ya vijana, ya kwamba niwapatie vijana kitu ambayo wanaweza fanya ili wasijiingize kwa vitu ambavyo mwanzo wa mwaka wakuwe na shida ya kurudi shuleni. Na mimi nimeshaongea na macoaches wa timu ya FC, nimeongea na Nzoia, nimeongea na Sunguti wa Parliament. Michezo ikiendelea kuanzia ikifika semis au scouting kutoka timu hizi kubwa watakuja hapa kuangalia vijana, ambapo wakicheza vizuri hawa vijana wataenda kuchukuliwa waende wacheze hizo timu ambazo zinacheza hizo Premier League, na kijana akichukuliwa hapo tutakuwa tumempatia ajira, na kijana akipata ajira katika familia, wazazi wake na community pia itakuwa imefanikiwa.
Mheshimiwa Erick Nyoti, kwa maana wakati tulikuwa tunaongelea maneno ya kuanzisha hii tournament tulikuwa tuna mpango ya wavulana peke yao, lakini tulipojadiliana kidogo akatupea mwelekeo ya kwamba tuhusishe mpaka teams za wasichana, kwa sababu sio wavulana peke yao wanafaa kukuwa occupied, at least occupy mpaka wasichana pia. Nataka kumshukuru leo siku ya launching tumekuwa na mchezo ya wasichana. Siekumulo FC imecheza na Maika FC na Maika ikashinda. Tumeona mchezo mzuri sana ya wasichana na at least tumesoma lesson kwamba huwa tuna neglect watoto wasichana saa zingine, but going forward nimeshukuru sana mheshimiwa, tuendelee kushikilia hata watoto wasichana pia. Nataka tu kushukuru sababu si rahisi mtu kujitolea vile yeye hujitolea kila wakati, kila mwaka. Na watoto wakifunga shule anasema ya kwamba watoto wetu wasikuwe tu idle, wajihusishe na mambo mabaya kama kuwa addicted kwa madawa ya kulevya ama kukuwa idle wajiingize kwa tabia mbaya kama wizi na vitu zingine. Nataka tu kumshukuru sababu amefanya jambo la maana sana. Tumelaunch leo tournament. Amesema kuna teams zina participate kwa hii tournament. We have 18 teams. Na tumeweka everything in place. We have drawn a very good fixture na kila kitu iko sawa, mipangilio yote iko sawa sawa.
Mimi ni mchezaji wa Bumula FC. Mimi nimeshukuru Mheshimiwa Erick Nyoti kwa kuleta hii tournament ili vijana tukue busy kuliko kutuenda kwa pombe na kushika. Vijana wenzangu, tuendelee kusupport mheshimiwa wetu, tukue naye karibu na tumshike mkono.
Sana kwa sababu vijana wengi wanajihusisha na mambo ya kuvuta bangi, kunywa pombe. So mimi nampongeza kwa kutuletea hii tournament, angalau wavulana wajikeep busy.
Mimi mchezaji wa Bumula FC. Hata si mara ya kwanza Mheshimiwa Nyoti kuleta tournament. Imekuwa kila mwaka analeta, tunakuwa busy kwa sababu huku nje kuna wizi, unaweza patikana huko umepea msichana mtoto wa wenyewe mimba na hii pombe. Sasa namshukuru sana, aendelee hivyo na sisi tutaendelea kutembea na yeye.